Ameamini kupenda ndugu ni haki, kutii mume ni haki, kupenda mke ni haki, hata ajapokosa kutiiwa.
He has believed loving brethren is right. Being submissive to the husband is right. Loving the wife is right. Even if she's not honorable, a husband who has believed in God, even if the wife is not submissive, he has believed in the word of God.
Mume aliyeamini Mungu, hata mke akawa na kutotii, ameamini la Mungu. Mungu anapendezwa na kupenda.
God is pleased by loving.
Anasema, enyi waume pendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
He says, you husbands love your wives. Don't be bitter to them.
Hata kama mke ndani ya nyumba ana maneno ya kutia uchungu, mume aaminie Mungu, utamwona yuko pale kwa kupenda,
Even if the wife in the house has issues bringing bitterness, a husband who believes in God, you'll see him in the same spot loving.
hata atadumu kutenda mema kwa mtu.
In fact, he'll endure doing good to this person here.
Na kwa ajili hii ishara itafanyika ya amani hapo, maana ishara zinafuatana na wale waaminio.
And for this reason then, the sign of peace will be formed here. Because the signs follow those who believe.
Kule kudumu kwake, kutosita kwake kutenda mema, kule kutosita kwake kutenda mema, kule kudumu kwake kutenda mema kutafanya Yesu atende jambo la amani pale.
His endurance, him not hesitating to do good. He is persistent to do good. His endurance to do good will make Jesus to do something of peace in the same place.
Maana Mungu hafanyi kazi na wasitao.
Because God doesn't work with those who hesitate.
Ndio Bwana Yesu akawaambia, msikitendee kazi chakula kinachoharibika, bali kazi chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa.
That's what Jesus told them. Don't work for the perishing meat, but for the enduring meat, everlasting life, that the Son of Man will give unto thee.
Chakula kidumucho ni neno la Mungu.
Enduring meat is the word of God here.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Ndio ukiwa na kanisa watu waaminio,
That's why if you have a church and people believe in,
basi una msingi.
that is it. You have a foundation.
Maana hata wakafika kwa magumu wako pale pale,
Because even if they get to hardship, they stay in the same track.
hata fedhea zije wako pale pale pale,
Even if this may come, they'll stay in the same.
hawana kusita.
They don't hesitate.
Na kesho utaona Mungu ameonekana katikati yao,
And tomorrow, you'll see God manifesting himself into them.
maana ishara zinafuatana na waaminio, na waaminio hawana haraka.
Because the sign will follow those who believe. And those who believe don't make haste.
Utaona wamesita maana hawajapata mema, wala hutaona wakilialia maana hawajafikia mema.
You won't see them hesitating because they've not received anything on. And never will you see them crying because they've not attained good things somewhere.
Waweza kutembea naye mtu aaminie,
You can walk with one who believes.
hata amelala njaa, hata fanana amelala njaa.
He has gone without food, but he won't even show unto you that he has gone without food.
Tutashangaa kesho anashuhudia, mimi na siku mbili nilikuwa na matatizo, lakini kwa Mungu wao mwanzilishi amenivusha leo, nimeona Mungu akifanya kazi.
You'll be surprised tomorrow he testifies. 2 days I had issues with me. But in God of the founder, he has crossed me today. I've seen a door out.
Kumbe wewe tulikuwa na wewe unatembea kumbe
So we were together, then you had issues with you. Yes, I heard them.
Mtu aaminie Mungu, utaona si mtu wa kulialia, maana anaamini Mungu wao.
One who believes in God. You won't see him crying around because he believes in God.
Amen. Wala hakwazi jirani, wala hatii mzigo jirani,
Amen. Neither does he offend his neighbor. He doesn't even burden his neighbor.
na utaona Mungu anamfanyia mlunga haja za moyo wake huu,
And will see God fulfilling his heart desires.
maana anaamini Mungu humpa mtu haja za moyo wake.
Because he believes God gives one his own heart desires.
Tena anasema anajua haja zetu kabla hatujaomba.
Again, he says he knows our request before we pray.
Waweza tembea yeye na yeye, lakini ana mahitaji,
You can walk with him. He has issues with him, needy, but he believes in God.
lakini ameamini Mungu atafanya mlango.
He'll make a way out.
Haleluya.
Hallelujah.
Ishara itafanyika kwake.
A sign will be performed to him.